Asante sana. Hebu ongeza makofi ya nguvu kwa ajili ya watu wa Mungu kutoka Tonondo. Hebu tuwape makofi ya nguvu kabisa. Asante sana. Basi bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii tena kukuletea matangazo. Kama unavyofahamu ya kwamba tunaendelea na mkutano wetu wa Injili, na nichukue nafasi hii tena kukukaribisha wewe mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya ibada yetu ya kwanza mnamo saa 7 kamili, saa 6 kamili na nusu tutakuwa tumemaliza ibada ya asubuhi, na baada ya hapo tutapata chakula cha mchana mnamo saa 7 kamili. Baada ya chakula cha mchana saa 8 kamili tutaelekea kwenye viwanja kwa ajili ya mkutano wetu unaoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikuombe mtu wa Mungu, tuanze kwa pamoja na tumalize kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ilikuwa ni tangazo letu la kwanza, lakini tangazo letu la pili, kama mnavyofahamu, kila tunapoanza mwaka kanisa letu la FPCT tunakuwa na maombi ya siku 40. Bwana asifiwe sana. Maombi ya masaa 12 asubuhi mpaka jioni, na maombi yale kitaifa, yani Tanzania nzima, maombi yale yataanza mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza na kukamilika tarehe 16 mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi kukukumbusha ya kwamba makanisa yetu yote FPCT Tanzania nzima kuanzia tarehe 8 mwezi wa kwanza tutakuwa tunaanza maombi yetu ya siku 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maombi yale tunaruhusu kukaribisha mwaka mpya. Ibada yetu ya kukaribisha mwaka mpya katika tutakuwa na mkesha kabisa katika makanisa yetu yote, Dole, Tonondo, Mwera, Mwakaje, Miwani. Ya tarehe mosi itakuwa ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 na nusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu siku ya kwanza ya semina yetu wameona matendo makubwa ambayo Bwana amefanya kupitia mikono ya watumishi wa Mungu. Bwana na kuomba usiondoke, hakikisha unapokea baraka kutoka kwa wageni wetu kwa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu, na sio tu watu hao wameacha miji yao, wameacha kazi zao. Atakayepokea nabii atapata thawabu sawasawa na nani? Atapata thawabu hawa sadaka inenayo mema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tuko pamoja. Kwa hiyo ni ibada zetu zinaendelea katika makanisa yetu kama kawaida. Bwana asifiwe sana. Ibada zetu zinaendelea katika makanisa yetu. Tano tunakuwa na Bible study, tunayachunguza maandiko kitabu kwa kitabu, mstari kwa mstari, andiko kwa andiko, nukta kwa nukta. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Jumatano sahau Miwani na Kiwengwa kwa ajili ya kuyachunguza maandiko. Bwana asifiwe sana. Alhamisi wanaendelea na zoezi wanakwaya. Ijumaa tunakuwa na maombi pamoja na mkesha. Bwana saa 4 na saa 4 kamili mpaka saa 6 na nusu inakuwa ni ibada kuu. Bwana asifiwe sana. Basi kabla sijakwenda mzima, sasa nikuombe mtu wa Mungu uliye mahali hapa, CD hizi zimebaki chache sana. Pale ulipo nakimbia tu kuja kuchukua CD. Amen. Mbaya zaidi imewekwa seal, hapo kibali na itakamata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. 5,000 tu, popote ulipo nakimbia haraka kabla tujakwenda kuomba kwa ajili ya matangazo. 5,000 tu. Nani wa kwanza? Kimbia, kimbia, kimbia. Nitakupa upendeleo. Kimbia mama, namna yote hapa kuna Samsoni na Delila na kuna viumbe vyote. Ehe, 10,000 tu. Asante sana. Ongeza makofi kwa ajili ya mama. Na wewe ambao unataka bado zime tuombe Mungu. Roho Bwana, asante maana umetuita kwa makusudi na malengo yako. Haya yalikuwa ni mwongozo wa kanisa letu kwa wiki nzima. Wajalie waja wako kila mmoja aliweza kusikia matangazo yao. Neno lako linasema ya kwamba iweni watendaji na si wasikilizaji.
Tujalie neema juu ya neema ya kuyatekeleza yote ambayo tumeazimia kama kanisa kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
Sadaka yako mkononi, tunakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka, lakini niwakaribishe kwaya Kasele wakati tunaenda, simameni mara moja. Baba, uombee sadaka. Shika sadaka yako mkononi, shika kabisa, shikilia. Basi Mungu akubariki sana. Asante. Karibu.
Hii ulio na sadaka yako, tunakwenda kufanya maombi ya pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mikono hii ikanene mema mengi mbele za uso wako kama sadaka ya Abeli. Asante Bwana kwa sababu umesikia na kutenda. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen. Ona na Agnes unakwenda kushangilia. Umenielewa? Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Basi Bwana asifiwe sana. Watu hao wametoka masafa ya mbali kwa ajili ya kutuhudumia. Sasa niombe mtu wa Mungu, na wewe ona hiyo thamani ya kile. Amen. Asante sana. Haya. Sadaka mahali hapa ya kuwabariki.
Waimbaji, usiende madhabahuni kwanza, acha sadaka.
Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Okay, basi niombe tusimame juu. Tusimame. Tusimame.
Kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo umetupa neema ya kuweza kuweko mbele zako, ukatujalie kusikia, ukafungue mioyo yetu na masikio yetu tukapokee kutoka kwako Bwana. Asante kwa sababu wewe umetupa kibali. Roho Mtakatifu akatamalaki mahali hapa, neno lako Bwana likatembee na kumgusa kila mmoja, tukapokee uponyaji wa kiroho na wa kimwili sawa sawa na makusudi ya kuzaliwa kwa mwanao Yesu Kristo. Asante Bwana wa mbinguni kwa sababu utafanya. Tie mafuta Roho Mtakatifu mtumwa na mtumishi wako kwa kile ambacho Bwana umekikusudia ili kwamba aweze kukinena. Asante kwa sababu umesikia na asante kwa sababu utafanya. Yote nakabidhi kwako ni katika jina la Yesu, wewe ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu anapokuja hapa, hebu mshangilie Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu, shangilie Bwana.
Ninyi Wazanzibari wa hapa wa sasa hivi ni wapya sana. Siwezi kuamini kwamba amina nazisikia huku mbele kwa wageni. Wageni, hebu nyamazeni. Haleluya! Hebu Tomondo peke yenu. Haleluya! Wamwera peke yenu. Haleluya! Wamdo hapa nyumbani. Haleluya! Haya, wasikilizeni wageni wa thamani idumuyo peke yao. Haleluya! Sitangazi matokeo tafadhali. Naomba hii meza ya kuhubiria isogee zaidi upande huo. Naomba, nataka nifanye kitu kimoja. Watu wa Tomondo, watu wa Mwera, kwa neema ya Mungu leo mmepata nafasi kuwa na sisi. Nataka kabla sijahubiri, na nitahubiri kwa muda mfupi kweli kweli, niwape neema ya kuwasikiliza mapigano na kwa viumbe vyote. Hii ni neema tu kwa kweli, ni neema tu nimesema itokee. Niwaombe kwa viumbe vyote mtuletee wimbo wa mvua ilianza kunyesha. Alafu wale wa mapigano, mimi kwangu waga ni Goliati. Mungu awabariki. Karibuni, mfuatane kama nilivyosema. Chap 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 chap.
Kumbariki Bwana, makofi mengi, haleluya. Mapigano.
Goliath alijifanya tishio
Dhidi ya taifa la Wanaisraeli, dhidi ya taifa la Wanaisraeli.
Aliwatusi na kuwatesa, aliwatusi na kuwatesa. Goliathi alijidai kwa nguvu za kibinadamu kupigana na majeshi ya Mungu aliye hai, lakini kijana Daudi aliyemtumaini Mungu aliweza kumpiga Goliathi na kumuua. Goliathi alijidai kwa nguvu za kibinadamu kupigana na majeshi ya Mungu aliye hai, lakini kijana Daudi aliyemtumaini Mungu aliweza kumpiga Goliathi na kumuua. Makombe ya Daudi alitumia, jiwe lilojazwa nguvu ya ajabu, likampiga Goliath katika kipaji cha uso akauawa. Wafilisti walipoona shujaa wao amekufa, walitimua mbio, walikimbia,
Sawasawa na mapepo kwa jina la Yesu, sawasawa na wachawi kwa jina la Yesu.
Wafilisti walipoona shujaa wao amekufa, walitimua mbio,
Wapate kujiponya nafsi zao.
walikimbia,
Sawasawa na mapepo kwa jina la Yesu, sawasawa na wachawi kwa jina la Yesu.
yanatoroka, Wanakoma ubishi.
Hakuna awezaye kusimama Mungu afanyapo hasira. Hakuna awezaye kusimama Mungu afanyapo hasira.
Ogopa, ogopeni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopeni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopa, ogopeni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopeni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopa.
Hebu simama juu pale ulipo kwa miguu yako sasa. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Asante Yesu.
Hebu nisaidie kumshika mkono jirani yako, mwambie mtasha na kusalimu katika jina la Yesu. Ninawaona wote pale mlipokaa na kuomba mshike mkono kwa niaba yangu, mwambie namsalimu kwa jina la Yesu. Nikupongeze wewe ambaye umepata nafasi ya kuhudhuria sherehe hizi za Krismasi, na niwapongeze zaidi wale wa makanisa ya nje ya hapa Mdo. Nimpongeze mchungaji Madai na mchungaji Mashimba kwa jinsi ya pekee sana ambavyo mmeweza kufanya organization hii hata mkafika mahali hapa. Hebu Wakristo wote tuwapigie makofi wachungaji wetu namna hiyo. Mimi ninaelewa nimekuwa hapa kwa muda huu, sio utamaduni wetu kukutana katika siku hizi za Krismasi na Pasaka na mwaka mpya. Huwa tunakutana tu nyakati zile za Pentekoste, na kwa jinsi ya pekee sana nilitamani na ni furaha yangu kwa sababu tuna muda mchache kuwepo hapa. Mimi ni ndugu yenu, nilitamani niwaone wote kwa pamoja, nisingeweza kutembea nyumba kwa nyumba kuwasalimu. Nikasema mkiwepo hapa nitajisikia furaha, lakini nilikuwa naamini hawa watu wa viumbe vyote na mapigano na kule Kasele na wale ndugu wote waliotoka Tanzania maeneo mbalimbali wangeniuliza hili ndio kanisa pekee la Zanzibar, ningekosa maneno ya kujieleza kwao kwa kueleza kwamba sio utamaduni wao kukutana kipindi kama hiki. Lakini nawapongeza sana watumishi wa Mungu, wachungaji wenu walipowajulisha nanyi mlilipokea kwa furaha. Nisaidie kumpigia Yesu makofi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niendelee tena kuwaombea radhi wachungaji wenu, hasa mchungaji Mashimba, kwa sababu ninaamini kuna wengine anaweza akawa aliwakwaza, maana nilionana naye hata leo asubuhi na nikamsihi sana, nikamwambia mchungaji, kwangu itakuwa furaha kama watu hawa wa Mungu wakaja kuwa pamoja nasi. Lakini naamini pia watu wale wa Mwera na Tomondo, mungesikia hivi vitu vinono kutoka kwa ndugu zetu vimeondoka ninyi bila kushiriki, mngewalaumu pia wachungaji wenu. Ni sawa, mngewalaumu. Kwa hiyo nilitaka niwaondolee wao lawama, na ninyi sasa, kuanzia sasa mniahidi hamtawalaumu kwa kuwashawishi kuja bila kujipangilia. Hebu piga makofi kwa ajili ya wachungaji wetu. Nafikiri sasa nimetumia hekima yangu hadi mwisho, mmeshanielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaendelea kumtumikia Bwana. Lengo letu ni kuifikia dunia, lengo letu ni kutimiza agizo la Bwana kwa kila kiumbe, kila mtu amjue Yesu na asikie habari za Yesu. Hili ndio mzigo ambao Mungu ameweka ndani yetu, watu wamjue Yesu kwa njia nyingi. Sasa tuko YouTube, tuko Facebook, tuko kwenye mitandao yote. Kazi yetu ni moja, kila siku tunatangaza Yesu. Yeyote anayekutana nasi katika media amsikie Yesu. Tunapopata nafasi kwenye redio amsikie Yesu. Tutamtangaza Yesu kwa kila namna, maana yeye ametutoa mbali. Sema amina. Huyu Yesu ambaye ni thamani idumuyo, ukimpata yeye umepata vyote. Ndiye ambaye ametutoa zero, ametupeleka hero. Sema amina. Yeye ambaye alituchukua wakati hatuna thamani, wakati hakuna anayetamani kuwa na wewe, wakati miaka yetu ikiwa mizigo kabisa. Kila unapoenda kwa mtu anajua unaenda kuomba hela, unaenda kuomba chakula. Yesu akasema nitatumika na ninyi hivyo hivyo. Yeye huyo ni wa thamani, sio wa kuacha kabisa. Lazima apewe heshima, lazima apewe utukufu, na watu wote tuwajulishe ya kwamba kama sio Bwana Israeli na waseme sasa, sema amina. Na hakuna zawadi nyingine, hakuna sehemu nyingine tunaweza tukafanya zaidi ya kutumia pesa zetu, moyo wetu, akili zetu, nguvu zetu kwa ajili ya kumtangaza Yesu. Amina. Kwa tuko hapa ni huduma ambayo tulianza chini sana sana. Nakumbuka tulipokaa na mke wangu mara ya kwanza, tunaulizana tunafanyaje tuhubiri. Tukasemezana na mama tuanze kufanya utaratibu, tuwe na mikutano mara mbili. Tulikuwa wawili kipindi hicho, hatuna watu wa kutusapoti kama ilivyo leo. Tuna watu wengi ambao wanaiombea huduma hii, tuna watu wengi ambao Semea vizuri huduma yetu, na wachungaji tumewapata wengi ambao wanatuombea. Tukaanza kuwa tuna save fedha kwenye mshahara wetu. Tukifika mwezi wa sita, ile fedha yote tuliyoikusanya tunatafuta kanisa ambalo hawana uwezo wa kutafuta wahubiri, yale makanisa ambayo hawana uwezo wa kusema sasa nimchukue Rozi, nimchukue Boni Mwaitege. Sisi tunawasiliana na wandugu hawa, tunawaambia njooni, tunawaalika na tunaenda lile eneo tunalishambulia, tunajenga kanisa, tunahubiri Injili, tunajua hiyo ndio kitu Bwana anataka. Sema amina. Nakumbuka siku moja tumetunza fedha haikutosha, tukaenda benki tukatumia salari zetu kukopa. Wengine wanakopa ili wajenge majumba, sisi tunakopa tunapeleka kwenye Injili kule ambako nondo na kutu hawatakula, hawatagusa, na tunaendelea kumwambia Bwana tutie nguvu. Sema amina. Nini ambacho nataka nizungumze na wewe mchana wa leo? Niko nazungumza na wewe namna ya kutembea na Yesu kama alivyo. Mwambie mwenzako kutembea na Yesu kama alivyo. Ukisoma Biblia wako Yesu wengi, na kwa sasa niwazungumze Yesu watatu tu. Yuko Yesu mmoja anaitwa Yesu Bali, anaitwa Bali Yesu, lakini yuko Yesu mwingine anaitwa Yesu Yusto, lakini yuko Yesu mwingine anaitwa Yesu Kristo, na wote wameandikwa kwenye Biblia hii hii. Sasa yamkini ukawa unatembea na Yesu asiye sahihi kwenye maisha yako, yamkini unaye yule yule sahihi, lakini sio kwa uzito na uzani na urefu na mapana na kina kama anataka uwe, na hivyo huwezi kumwakilisha Yesu kamili kama hata wewe hujampata aliyekamilika kwenye maisha yako. Sema amina. Na hii ndio sababu tunapokutana na watu waliokoka tunazungumza nao na kuwajulisha ya kwamba Mungu anakuhitaji, Mungu ana haja na wewe, Mungu anataka uendelee. Usikate tamaa, usikatishwe tamaa, usikubali tamaa, pinga tamaa inayokukatisha ili usonge mbele, asiweko kukuvunja moyo. Iko taji ya uzima inakungoja mbele yako katika hali zote. Mtegemee Bwana. Sema amina.